Hello Kenyan Gen Zs, yo, welcome back again to Cyntah's Corner. If you're new here or if it's your first time here, make sure you like this video, drop your honest opinion in the comment section below, and also don't forget to turn on the notification bell so that anytime I get to post a video, YouTube will just notify you guys. You will never struggle. Ukisha turn on the notification bell, imagine nikipost YouTube anakunotify. If you're a returning subscriber, thank you so much for the support, and if you're new subscriber, welcome and feel at home. So guys, okay, kuna this TikToker and alikuwa na, by the way, ana a very huge following pale kwa TikTok. Alikuwa na 1.7 million followers kwa TikTok and is from Tanzania and anaitwa, alikuwa anajiita Chief Godlove, God's Love pale TikTok. So this guy alikuwa amezoea tuseme tu ni kitu kama kutusi, kitu kama hiyo, ama kudharau wa Kenya. Kila siku akiamka, oh, ninaweza nikanunua Kenya, mi niko na pesa. And guys, hiyo kitu imechangia Wakenya wakakasirika and wakajam na wakaform, you know Kenyans by the way wako na unity ingine tu unique. Wakishaamua ni wewe, ni wewe na ni wewe, tunapambana na wewe. So what they did, wakakuja wakashikana and wakasema, ah, this guy ametuzoea, si kila siku anafanya content tu kuhusu Kenya, kuhusu Wakenya, oh, Wakenya this, Wakenya that, tumekasirika, tumechoka. Tufanye sasa ile, tuform ile chama yetu sasa ya Wakenya. Na wakapangana, kila mtu anaenda pale anaripoti account, anaripoti account. Within hours, I think a few hours, the account was down. Account ilikuwa baniwa. So the guy analia, analia and amereact with a certain song ya kumuhimiza, yani kumuonyesha hata kama imefanyika tu Mungu wako. Yani ungeona reactions za Wakenya jamani. And kwa hiyo video kuna mmoja pia alikuja, sijui kama ni Mtanzania, akakuja akacomment pale akasema maumbwa ni Wakenya ni maumbwa, and then akaeka account yake private, and those Wakenya walikuwa like, ah, huyu si yake public, hii account yake pia yeye tumuonyeshe kivumbi. Guys, nimerealize you should fear Kenyans, guys. Ogopeni wa Kenya, ogopeni wa Kenya. Kenyan Gen Z wakishashikana hivi na wakuamulia ni wewe ni wewe. Ah, ah, ah. They just do away with you. Kama si wewe, watado away with your accounts. Unaona sasa yake ilibaniwa. So afanye hivi tu, arudi, anyenyekee, aombe msamaha. Wakenya watamfollow tena na kila kitu irudi. So imagine guys, account ya 1.7 million imebaniwa hivyo tu, just hivyo tu juu ya mdomo. Tuchunge midomo yetu, maneno tunayoyasema ni sumu. Yeah. So anahurumia the guy. Anyways, acha apate adabu yake, juu ni yeye tu alituanza. So watu wangu, tell me what you think down there in the comment section. Do you think this guy deserved that? For me, ile mambo ukiona Wakenya wamefika to this point ya kubana account kama hiyo na vile iko na mafollowers wengi, enyewe tulikuwa tumefika mwisho, walikuwa wamefika mwisho. Yeah. Wacha nisijiingize pale cause I wasn't there. Siku report the account. But guys, it's rainy. Wacha tufike pale. Subscribe, like, share and comment. Tupatane kwa the next video. I love, love you guys. Tufike to 6K subscribers, guys. More love, much love, much love. Don't forget to share this video. Yeah, kunanyesha huku. It's rainy, it's rainy.